Tunaianza taarifa hii ya habari kwa habari za kitaifa. Siku moja tangu Rais Jakaya Kikwete aliapishe baraza jipya la mawaziri, Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Dr. John Magufuli amekutana na watendaji wakuu katika wizara hiyo na kuwagawia ilani ya Chama cha Mapinduzi, huku akiwataka kujipanga vyema kuhakikisha kuwa mambo yote yaliyoelekezwa kwenye ilani hiyo yanakamilika ndani ya miaka 3 badala ya miaka 5, ambapo amewataka watendaji hao kujiondoa mapema iwapo wataona hilo haliwezekani. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Waziri huyo ambaye alifuatana na naibu wake Dr. Harrison Mwakyembe alitumia zaidi ya dakika 30 kuelezea mambo mbalimbali ambayo asingetaka kuyaona yakitendeka katika wizara yake, huku akisisitiza dhamira yake ya kujenga barabara nyingi zaidi kwa kasi hali ya juu.
Sasa sisi tunazungumza straight kwamba ujenzi wa barabara sio mzuri, speed sio nzuri, na ndio maana tunataka tuwaeleze ukweli, hatutaki kuwa wanafiki. Otherwise hakuna sababu ya sisi kuja kufanya kazi hapa. Mimi nimechaguliwa mbunge, nilikuwa nimeridhika na kuwa mbunge, napata portion, I'm fine. Lakini kama nimeletwa hapa na Mheshimiwa Rais na mwenzangu hapa, lazima tuwaambie ukweli. Na kama patatokea mtu ambaye hatataka kujua huu ukweli, ni vizuri aanze kujiandaa kuondoka.
Aidha, waziri huyo amefuta tangazo lilokuwa limetolewa na mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS la kuajiri wakandarasi wa mikoa na kusema kwa sasa hakuna haja hiyo na nguvu na fedha zielekezwe kukizikiwa wananchi ya kuhitaji maendeleo.
Imetangazwa nafasi za regional engineer. Hizo nafasi zisitopishwe kwanza. Huwezi ukatangaza regional engineer position wakati sisi tunataka barabara. Hao walioko wafanye kazi, watakaoonekana hawafai watoke.
Dr. Magufuli pia amekemea tabia ya baadhi ya makandarasi kutoka nje ya nchi kuigeuza Tanzania kama sehemu ya kujinufaisha na kuagiza makandarasi kama hao wafukuzwe ikiwezekana hata wasifanye kazi katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kwanza wasiichukulie hii eneo la Tanzania kama ni mahali pa kutengeneza tu business zao as usual. Wasimamizi wa makandarasi wote including na board ya makandarasi, Contractors Registration Board, tuanze sasa kufukuza makandarasi na kuwafutia registration na wasifanye mahali popote Tanzania na Afrika Mashariki.
Kwa upande wake, naibu waziri Dr. Harrison Mwakyembe amesema wizara hiyo wakati ikiwa chini ya Dr. Magufuli ilifanya vema, lakini sasa imeshuka, na hivyo ameomba wafanyakazi wao kutoa ushirikiano wa kutosha ili kuweza kufikia malengo aliyojiwekea katika ilani ya uchaguzi na ahadi za rais.
Naongea sitabadilika, mimi kawaida yangu ndio hiyo hiyo kama alivyo Mheshimiwa Waziri, tunasema yale tunayoyaona bila kuyachakachua. Sidhani kama leo hii tunabeba sifa ile ile machoni mwa Watanzania. Badala ya kuwa kitovu cha excellence, leo hii nafikiri tumekuwa doa la kunyoshewa vidole kutoka pembe mbalimbali. Mheshimiwa Waziri, mimi nimekuwa najiuliza what has gone wrong? Kumetokea nini hapa katikati? Ni virusi gani imeingia hapa? Lakini kwa kifupi ni kwamba uteuzi wangu mimi na Mheshimiwa Waziri hautakuwa na maana kama tutaachia iwe business as usual.
Awali katibu mkuu Bwana Omar Chambo alimwambia Waziri Magufuli kuwa kwa sasa wanakabiliwa na changamoto mbalimbali, lakini moja ya changamoto hizo ni idadi ndogo ya wafanyakazi pamoja na kuchelewa kutolewa kwa fedha kutoka hazina.
Maeneo ambayo tumeshughulika nayo ni yale ya ufundi, kwa mfano manunuzi ya vivuko. Kwenye ilani tulitekeleza ununuzi wa vivuko mbalimbali na sasa tunaendelea ujenzi wa vivuko vingine katika maeneo mbalimbali, kwa mfano Mtwara na kwenye ziwa Victoria.
Wakuu mbalimbali wa vitengo waliweza kujitambulisha na kubainisha majukumu yao, ambapo sehemu kubwa waliojieleza waligusia mambo ambayo tayari wameshafanyia kazi.
Ni katika mkutano huo ambao Mheshimiwa Waziri ameamua kukutana na watendaji wakuu katika wizara yake na kuwapa maelekezo mambo mbalimbali ambayo angetaka afanyike katika kipindi kifupi na kuagiza kwamba ndani ya mwezi mmoja wawe wameandaa utaratibu maalum wa namna ambavyo watafanya kazi. Nikiripoti kutoka hapa Karimjee, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.